Maandalizi nimeyaona yamekamilika 100%. Mwaka huu na miaka inayofuata tutaonyesha teknolojia zenye lengo la kuendelea na uchumi wa kati. Kama ilivyokuwa mwaka jana, wananchi 3,000 walikuja kuangalia teknolojia zetu. Mwaka huu tunategemea wananchi zaidi ya 4,000 waje waangalie hapa, na tumewafuatilia kwa sababu sisi wakija tu pale sio mambo ya kuja tu kutembea, ni kwamba wakifika kwenye banda letu tunawaandikisha majina yao, namba zao za simu, halafu huwa tunawafuatilia. Ni kweli kabisa kwamba tulivyowafuatilia wananchi waliokuja kwenye banda letu wameboresha sana kama mambo yafuatayo. Kwanza, lishe, kwa sababu tuliwaonyesha mazao lishe kama mahindi lishe, viazi lishe na soya lishe. Kwa afya zao zimeboreshwa vizuri sana kwenye familia na udumavu umepungua kwenye familia zao. Sasa tunaomba wananchi waje tena mwaka huu, kwa sababu sasa hivi tunalenga mambo yafuatayo. Tunalenga teknolojia za wananchi rika zote, tunalenga teknolojia zenye tija, yani kipato kikubwa, halafu tunalenga teknolojia zinazomfanya mkulima alime bila hasara, kwa sababu tumegundua kwamba wakulima wengi wanalima kwa mazoea, kumbe wanalima kwa hasara. Waje waangalie teknolojia hapa ambazo zitamfanya mtu ainuke kiuchumi. Wakati huo huo, teknolojia hizi tumepanga kwamba tuzionyeshe mwaka mzima hapa, zitakuwa hapa kwenye uwanja huu, na zingine zitakuwa kituoni pale Uyole, na zingine zitakuwa kwenye vituo vyetu. Kuna vituo zaidi ya 11 ambavyo viko chini ya Uyole. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwa mwaka mzima mkulima anaweza akajifunza kitu kinachoitwa utafiti.
Lakini pia mwaka huu sasa tulivyojipanga, tunategemea tupate zaidi ya wakulima 2000. Na tumeshirikisha wadau mbalimbali watakuwepo, kwa sababu unapoongelea utafiti wa zao la mahindi lazima uende mpaka kwenye soko. Kwa hiyo tutashirikisha na watu wa masoko, kama mfano Baraza la Nafaka Ukanda wa Afrika Mashariki watakuwepo kuhakikisha hata kama kuna mkulima na mahindi yake yuko Mbozi, yuko Songea, basi mambo ya masoko wanajadiliana hapa hapa. Lakini hivyo watakuwepo watu ambao wanafundisha mambo ya biashara, kwa sababu saizi kilimo cha zao la mahindi tunasema ni zao la biashara, lakini pia ni zao la chakula. Kwa hiyo watakuwepo watu kama wale, lakini pia watakuwepo shirika la Mapinduzi ya Kilimo barani Afrika AGRA, ambao nao watakuwepo ili kuhakikisha kwamba zao letu la mahindi tunalisogeza mahali pazuri zaidi. Na teknolojia ambazo tumekuja nazo ni teknolojia bora, kwa sababu sasa hizi tuko kwenye uchumi wa viwanda, tumekuja na mbegu bora kabisa za mahindi ambazo katika kilo 10 ya mahindi ambayo hajakobolewa, manake kilo 7.5 ni unga. Kwa maana katika debe moja la mahindi mtu anaweza akapata kilo 15. Hata katika biashara ya kawaida tu akifanya kilo moja shilingi 1200, mkulima anaweza kupata shilingi 18,000 kwa debe moja la mahindi. Kwa mahindi yetu ambayo tunaleta ndio yanajibu hitaji la viwanda, kwa sababu unapoongelea viwanda vya Tanzania huwezi ukaacha kutaja mahindi, kwa sababu zaidi ya 70% ya mazao ya jamii ya nafaka ni mahindi. Kwa maana kwamba zao la mahindi limeajiri watu wengi sana. Kwa unapoongelea uchumi wa viwanda hauwezi ukaacha mahindi. Na ndio maana tumekuja na mbegu ambazo zinajibu hitaji la viwanda. Tunataka watu waone mahindi ni sehemu ya uchumi, ni sehemu ya biashara, ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya kutengeneza maisha yao bora zaidi. Kwa wanapata gunia 18 za mahindi, lakini kupitia teknolojia ambayo walikuja mwaka jana tukawaelekeza, tukawaambia mbegu bora na namna gani ya kuzilima, wamepata gunia 30. Kwa wale wakulima ambao kufika mwaka jana tuwaite sasa na mwaka huu waje waone, na wakulima wenzao watakutana nao wala ambao wamepata manufaa kwa kuja Nane Nane kuja kujifunza kwenye zao la mahindi.
Hakikisha kwamba mkulima anaweza kapambana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunapoongelea mabadiliko ya tabia nchi ni kwamba kwa sasa hivi mvua inaweza ikanyesha nyingi sana au ikanyesha kidogo. Kwa hiyo kama mkulima hajatumia teknolojia zinazoweza kustahimili mabadiliko ya tabia nchi, atajikuta anaingia hasara. Sasa kilimo hifadhi ni kilimo ambacho kinazingatia hayo mabadiliko yote, kwamba mkulima Badala ya kutumia kilimo cha mazoea cha kukatua shamba lake na kupiga halo, mwisho wa siku mvua ikinyesha ikanyesha kubwa, udongo wake wote unasombwa na kuishia kupata hasara. Tunamfundisha kwamba anaweza kafungua mifereji yake ya kudondosha mbegu na kufukia, aidha kwa zana ya trekta au kwa zana ya kuvutwa na ng'ombe au kwa jembe la mkono. Anafungua tu ile sehemu ya kuweka mbegu na kufukia. Lakini sisi kwenye kilimo hifadhi tunawasisitiza kwamba yale masalia yote ya shambani yabaki kama yalivyo, ili hata mvua ikinyesha nyingi udongo wake hautasombwa na mmomonyoko, au ikiwa kidogo, ile mvua kidogo itazama shambani pale pale. Kwa hiyo anavuna maji ya mvua shambani pale pale. Kwa hiyo hata kama mvua ni kidogo, bado yule mkulima tumeona wanafanikiwa hata 70% 80% ya kipato, japokuwa mvua zimekuwa chache.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.